Kama anaenda ndani, lakini akaonyesha corridor ya hapa. Mudathiri anakuja hapa kwenye half space, anaomba mpira ndani. Ndio vile vile alifanya dhidi ya Ethiopia. But tofauti yake ni kwamba dhidi ya Ethiopia alitoa assist akiwa upande wa kushoto, Faisal akiwa ndani. Hapa anatoa assist akiwa upande wa kulia, Msuva anakuwa ndani. Miongoni mwa vitu ambavyo utavizungumza positive kuhusu Msuva, tulizungumza kabla ya mchezo, ni namna ambavyo anaweza kukimbia kwenye maeneo hatarishi ya timu pinzani. Nafasi zote anazozikosa ni ndani ya sita. Angalia zile nafasi mbili ambazo alizikosa, kuna pasi ilipigwa nzuri na Msuva ambayo ilikuwa ni chip.
Na Kapombe.
Kapombe na mwingine Hakim.
Yana
Mwanzo ilikuwa ya Mudathir, akachip, akakutana na golikipa, mpira ukaenda juu.
Yeah.
Lakini nyingine ilikuwa ya
Simon Msuva ana dive kufunga kwa header.
Bao
Kimsingi hiki ndio tulikuwa tunazungumza hata katika wakati wa mapumziko kwamba pale Stars wanaposhambulia, maana walikuwa wakifanya jitihada za kushambulia mara kadhaa, ndio maana hadi kipindi cha kwanza kinakamilika walipiga mashuti 7, isipokuwa kulikuwa wanafika kwa idadi wachache. Hapo ukiangalia katika ile goli, tazama wako wangapi? 1, 2, 3, 4. Wapo kwenye around kwenye eneo la kuweza kufunga. Ndani pale kuna wangapi? 4. Anayetoa pasi na wale wengine wote wapo ndani ya 18.
Ila nani hizi Mudathiri hizi anazijuliaga sana pasi za mwisho eh?
Sasa hiki ndicho ambacho mwisho wa siku kikifanyiwa kazi kimebeba matunda. Naamini mwalimu Morocco
bao tamu sana.
Eh.
alifanya hivyo wakati wa mapumziko. Na hili ni goli safi kabisa. Hakuna hata ishara hapa za offside. Maana ungeweza kusema unajua nyumbani nini?
Mm.
Hapana, mpira hapo uko vizuri kabisa.
Msuva kafichwa yani.
Mm.
anausubiri mpira akiwa onside.
Kausubiri mpira kwa usahihi, na ni kwa mara nyingine tena Msuva anaonyesha ukomavu. Kwa sababu gani? Nafasi zile alizokosa kama mchezaji ambaye hana ukomavu wa kifikra, halafu akakosa support ya benchi la ufundi, inatosha kabisa kukutoa mchezoni. Kwa sababu alikosa nafasi za wazi. Yeye mwenyewe ukimuona reaction yake jinsi alivyokuwa anasikitika. Lakini akaja akafunga bao hili muhimu. Hata mechi dhidi ya Ethiopia alikosa nafasi mbili za wazi.
Ethiopia, sure.
Akaja tatu akafunga. Na ndio sifa za washambuliaji wakubwa wakubwa.
Mabeki watatu wote.
Usifikiri ukisikia Ronaldo kafunga magoli sijui 20, sio kwamba kila mpira bao, lakini kwa kujua tu mahala gani pa kusimama pale palihitaji umakini wa kusimama, kwa sababu kulikuwa na idadi ya mabeki kwa usahihi.
Mm.
Lakini tazama aliposimama, wakati kuna mabeki watatu wamemzunguka, kakaa sehemu sahihi na mpira umefika mara sahihi. Kwa kukumbusha watazamaji wangu, ukimuondoa Kamara, waliobaki wote wanacheza soka nje ya Afrika. Yaani wengi wao ni Ulaya, wachache wanacheza Asia, tena wengi wao wachache ni Saudi Arabia kwenye ligi yenye maokoto ya kina Cristiano Ronaldo.
Sawa.